Habari za asubuhi au mchana umefika? Bado asubuhi. Ni kweli. Habari za asubuhi, na tumai mko salama sana, na mimi binafsi niko salama sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri. Nimeomba hadhara hii kwa wenzetu wa bodi ya ligi ili tuweze kuzungumza mawili matatu, hasa kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC wa kesho dhidi ya Mashujaa FC. Na najua hatujaonana muda mrefu tangu nimeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nikasema acha nichukue nafasi hii tuje tuonane kidogo, tuzungumze na tupeane mipango miwili matatu kuelekea mchezo wetu wa kesho wa ligi kuu. Na nikiwatizama sura zenu waandishi hapa, naona kuna ambao wamefurahi mafanikio yetu sisi kwenda fainali ya kombe la shirikisho, lakini kuna wengine wamenuna katika nyinyi. Ndio hulka za kibinadamu, lakini hatuwezi kuwalazimisha wote mkafurahi ama wote mkanuna, lakini mlionuna nimewaona na ninawaona, na waliofurahi vile vile na wenyewe ninawaona. Lakini mnune mfurahi, nyama yuko wapi? Nyama yuko fainali. Muda wake utafika, tutazungumza kwa kina kabisa kuhusiana na mchezo huo. Hili sio jukwaa lake, lakini kwa kipekee kabisa nipende kuwapongeza ndugu zetu waandishi wa habari. Mmefanya kazi kubwa sana na sisi kuanzia mwanzo wa msimu huu hadi kufikia hapa tulipo ambapo tunakula matunda. Wapo wengine ambao wanapambana na wanajaribu kuturudisha nyuma, lakini sisi tunasonga mbele. Na hapa tulikofika hatucheki na mtu, tunaangalia maendeleo na mafanikio yetu sisi kama Simba Sports Club. Tumerejea kutoka Afrika Kusini tukiwa tumefuzu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na sasa tunaingia rasmi kwenye kimuhemuhe cha ligi kuu ya NBC. Kesho Ijumaa tarehe 2 tuna mchezo dhidi ya Mashujaa FC, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lakini ratiba imetoka ya ligi kuu, tuna takriban michezo minne katika siku kadhaa, siku zijazo. Tuna mchezo dhidi ya Mashujaa, tuna mchezo dhidi ya Pamba, dhidi ya JKT na tuna mchezo dhidi ya KMC. Michezo yote hiyo ukiangalia ni michezo muhimu sana kwetu, kwa sababu tunahitaji kuchukua alama 12 katika michezo yote hiyo minne. Sio nyepesi hata kidogo, kwa sababu katika timu hizo ambazo tunacheza nazo zipo ambazo zina hatari ya kushuka daraja. Maana yake ni kwamba wataingia katika michezo hiyo wakipambana pakubwa kuhakikisha kwamba wanachukua alama 3 mbele ya mnyama. Na mara zote ligi ikiwa imesalia mechi hizi za lala salama huwa inakuwa ngumu sana, kwa sababu kila mtu hapo anapigania kutimiza malengo yake na hakuna second chance ya aina nyingine. Maswali yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa ndugu zetu waandishi wa habari juu ya ratiba hii ambayo inaonekana imebana takriban mechi 4 ndani ya siku 11. Ratiba tumeipokea na sisi jukumu letu Simba Sports ni kuishi ndani ya ratiba hiyo. Tutapambana ndani ya ratiba hiyo hiyo tuweze kutimiza malengo yetu ambayo ni kuchukua alama 3 kwenye kila mchezo. Hatuna muda wa kuanza kufikiria ratiba imekaaje, tuna muda wa kufanya maandalizi kuelekea kwenye hiyo ratiba. Na ratiba hiyo ngumu tunaianza dhidi ya Mashujaa. Mashujaa ukiwaangalia katika msimamo wa ligi wapo katika sehemu salama kama ligi inaisha leo, kwa maana hawatoshuka daraja. Lakini ukimwangalia pointi alizonayo yeye na mtu ambaye ana hatari ya kushuka daraja ni pointi moja tu, ni 30 kwa 29 kwa 28 kwa 27. Maana yake ni kwamba kimahesabu hayuko salama. Ili awe salama anahitaji kupata alama 3 mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ataingia katika mchezo wa kesho kupambana kuhakikisha ya kwamba anakwenda kupigania alama 3 ili zimuweke salama. Wakati yeye anapigania alama tatu zimweke salama katika ligi kuu, sisi tunapigania alama tatu zitupe ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Kwa unaweza ukaona hiyo bato namna ilivyo ngumu kweli kweli. Na sisi hatuko tayari kwa furaha tuliyokuwa nayo hivi sasa na comfort tuliyokuwa nayo hivi sasa iende ikachafuliwe ama ikaharibiwe ama ikavurugwe na timu kutoka Kigoma. Hilo hatuko nalo na hatuko tayari kuona linatokea. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu katika mchezo wa kesho kwenda kupambana tunavyoweza kupambana tuweze kuchukua alama tatu. Tunawaheshimu Mashujaa. Katika raundi ya kwanza walitupa mchezo mgumu sana. Goli la mwisho kabisa la Steven Desse Mukwala likatupa alama tatu baada ya mambo na hali kuwa ngumu kweli kweli. Sasa basi wanakuja nyumbani kwetu. Tunafahamu ugumu wa mchezo huu na tunawaheshimu Mashujaa, lakini tutakwenda kupambana na kuipigania Simba yetu tuweze kuchukua alama tatu. Wito wangu ni mmoja tu kwa mashabiki wa Simba, waje waiunge mkono na waione Simba yao, waje watupe support, waje tupambane kwa pamoja kuchukua alama tatu. Mechi sio nyepesi hata kidogo, nisizungumze mengi, wenyewe wana Simba mnajua tunapozungumzia Mashujaa tunazungumza kitu gani ama nyuma yake kipo kitu gani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kupambana kwa pamoja tukachukua hizi alama tatu. Lakini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Simba anacheza baada ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho. Ninafahamu wapo mashabiki ambao tayari wameshatoa heshima zao kwa kuja uwanja wa ndege kuja kuwapokea, lakini bado haitoshi. Katika mchezo wa kesho tutautumia kama sehemu maalum ya kuwapongeza rasmi wachezaji wetu baada ya kufanikiwa kuingia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Nini tutafanya basi? Wakati timu inaingia uwanjani ile saa 9:58 na 7 wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuanza mpira ama mchezo wa kesho, mashabiki wote ambao tutakuwa katika uwanja wa KMC tutasimama kwa pamoja na kuwapigia makofi wachezaji wetu, ikiwa ni ishara ya kwamba tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kwa kuipeleka Simba yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Asikae chini hata shabiki mmoja. Kila shabiki atalazimika kusimama na kuwapigia makofi ya nguvu wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Sasa hii haitofanyika tu uwanjani. Kama kuna watu wanaangalia mechi kwenye TV, na wenyewe vile vile watalazimika kusimama. Hata kama uko peke yako utalazimika kusimama na kuipigia timu makofi. Kama mnaangalia baa, mtasimama mtaipigia Simba makofi. Kama mnaangalia kwenye tawi lenu, kama mnaangalia kwenye basi, maana siku hizi Azam TV wanaangalia hadi kwenye mabasi, mnasimama kwenye siti uliokaa, mnawapigia makofi wachezaji wetu. Hii itafanyika pale wakati timu inaingia uwanjani kwenda kuanza mchezo. Na mara nyingi timu wakati zinaingia uwanjani huwa zinaingia timu zote mbili, yaani timu wanaocheza pamoja na mpinzani. Kwa hiyo Mashujaa wakiona sisi tunapiga makofi, wasifikiri tunawapigia wao, tunaipigia Simba yetu ambayo imeingia hatua ya fainali. Kwa hiyo wana Simba, wito huu umfikie kila mwana Simba, tukumbushane kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, tutakapofika uwanjani kesho, jukumu letu ni kunyanyuana ili tusimame tuwapongeze mashujaa wetu ambao wametuvika nguo kwa kuipeleka Simba yetu hatua ya fainali. Kwamba tumetoka kwenye michuano rahisi ya kombe la shirikisho Afrika na sasa tunarejea katika ligi kuu ya NBC ambayo ni ngumu. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana fikra zake.
Wanaosema michuano ya kombe la shirikisho ni mirahisi kuliko ligi kuu ya NBC wana mtazamo wao, wana fikra zao, wana hoja zao na pengine wana fakti zao ambazo mimi sipo kwenye nafasi ya kujibu chochote katika hayo mawazo yao ambayo wao wameyawakilisha na kusema kwamba michuano ya kombe la shirikisho Afrika ni mirahisi na michuano ya ligi kuu ya NBC ni ngumu. Sisi Simba Sports Club tunaheshimu michuano yote ambayo tunashiriki kwa maana ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ya NBC. Na kila michuano tuna ivalu kwa thamani yake, na kila michuano tunaichukulia kwa userious wa kiwango chake. Tumemaliza michuano ya kombe la shirikisho Afrika, tumeingia fainali na sasa tunarejea katika ligi kuu ya NBC. The same power ambayo tuliitumia kwenye michuano ya Afrika ndiyo hiyo hiyo tunakuja kuitumia kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC. Timu ya mpira wa miguu jambo lake la kwanza ni kushinda kila mashindano ambayo yanashiriki. Kwa hiyo tumeshinda kwenye kombe la shirikisho na sasa tunataka kushinda kwenye ligi kuu ya NBC. Hatuko hapa kwa ajili ya kuanza kurank ipi ni bora, ipi ni nzuri. As long as ni michuano rasmi inayosimamiwa na mamlaka rasmi, sisi tunashiriki yote kwa kiwango kile kile cha kufanana. Wanao rank michuano A ni bora kuliko michuano B, tunawachia hiyo nafasi. Sisi kazi yetu ni kushiriki na kushinda kile ambacho tunashiriki. Muhimu tu nyinyi sasa mkatofautisha kwamba kuna watu wanazungumza kwa wivu na kuna watu wanazungumza kwa chuki. Na mtu akizungumza kwa wivu, una play goma la J Combat, unamwachia hapo, unaendelea na maisha yako, wala huna muda wa kubishana na mtu. Anazungumzia special treatment. Hii kwa nini special treatment hii? Mgeni rasmi hakuna, lakini bado milango iko wazi. Kama nitapokea maelekezo yote kutoka kwa viongozi wangu wa juu, basi tutamtangaza. Lakini mainly kesho ni siku ya kuwapa heshima mashabiki wachezaji wetu, kwa sisi mashabiki kuwapigia makofi. Yaani hata kama una mikono unatakiwa usimame, mechi ikianza utafute namna ya kuwapongeza wachezaji. Na mara baada ya salamu, mara baada ya ile nani ile nini ile ya kupiga picha ile. Inaitwaje ya kupiga picha ile? Kupiga picha ile za kumbukumbu. Kikosi kishakaguliwa, wanapiga picha. Wakishapiga picha, wachezaji huwa wanakaa cycle hivi, wanaanza kuwapigia makofi wachezaji. Kwa sisi tukisimama wakati timu inaingia, hatutakaa mpaka wachezaji wamalize kupiga picha, wakae katikati ya duara, watupigie makofi ya pamoja, na sisi ndio tutakaa kwenye viti vyetu. Hiyo ni kwa aliye uwanjani, kwa aliye nyumbani, kwa aliye kwenye basi, aliye baa, aliye usingizini, yoyote yule anatakiwa huo muda ukifika, hata kama angalii mechi, lakini anajua okay, sasa hivi ni saa 9 hii na dakika, sasa hivi timu inaingia, hapo hapo alipo akae apige makofi. Dereva simamisha gari tupigie makofi. Tumefanya kazi kubwa sana. Hakuna haja, hatuoni haja ya mashujaa kutupigia makofi. Ni mashujaa kutupigia makofi. Ni mashindano mawili tofauti na wasimamizi wake ni tofauti. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikakubaliwa. Kwa hiyo nadhani hata kuomba hatuna haja ya kuomba, kwa sababu ingekuwa ni tumepata mafanikio kwenye ligi kuu ya NBC, maana yake kanuni ingeweza kuwalazimisha, lakini wanaruhusiwa wakitaka kutupigia makofi kwa maono yao. Bana, Simba Sports hawa wametutoa kimasomaso Tanzania, acha tuwapigie makofi, tutayapokea kama yatakuwa ni makofi ya kweli, sio ya kinafiki au ya kiuendeshaji. Hatutaki kuingilia. Wenyewe wanaweza kuahidiana chochote wanachotaka kuahidiana.
Wanaweza kupeana chochote wanachotaka kupeana, wanaweza kugawiana chochote wanachoweza kugawiana. Sisi tunachosema tu ni kwamba chochote watakachopeana Mashujaa kisiwatie uchizi wakaja uwanjani kucheza mpira wa hovyo kwa sababu wamepaniki, wanataka kutimiza malengo yao, wakatuumizia wachezaji wetu. Hilo ndo jambo la msingi sana. Wenyewe waje wacheze mpira, watu wa enjoy. Na mimi of course Mashujaa nawafahamu sana, ni katika timu ambazo zinamiliki wachezaji wengi wazuri na bora. Kama wataamua kucheza mpira, watu wataenjoy sana, hasa eneo la katikati lile la kina Yusuf Dunia, watu watafurahia pakubwa mno, mpira mkubwa sana. Kwa hiyo wakija tukacheza mpira itakuwa ni vizuri, na timu bora iliyojiandaa vizuri itapata matokeo, na wao kama wameandikiwa kushinda watashinda, na zawadi waliowekewa watakwenda kuchukua, lakini wasijilazimishe sasa wakaamua kucheza kwa fujo, wakaamua kucheza kwa vurugu, wakaamua kuparamia tu ili mradi watimize malengo ya kupewa bonus walioahidiwa. Kusema kweli tunawaomba sana tukacheze kistaarabu, na niwakumbushe wachezaji, mlinzi wa kwanza wa mchezaji ni mchezaji mwenzie. Ukimchezea mchezaji mwenzio vibaya kwa lengo la kumuumiza, unakuwa unaharibu kazi yake na unaharibu maisha yake. Na ujifikirie ukiumizwa wewe kwa kiwango hicho ukakaa nyumbani kwa tena bora Simba unaweza ukamuumiza mchezaji wetu tukaendelea kumlipa mpaka mkataba wake ukimalizika. Kwa wewe Mashujaa ambayo hali zenu tunazijua, tia maji pangu pakavu, ukiumizwa ukakaa nje miezi miwili mitatu, sidhani kama klabu yako inaweza ikakulea kipindi chote hicho. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wapendane, wachezaji wenyewe walindane, wacheze mpira kulingana na ubora wao, na mimi naamini katika ubora wao, twende tukashindane, timu bora itapata matokeo. Katika mchezo wetu huu ni shilingi 10,000 mzunguko na shilingi 20,000 VIP, na tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa kuanzia hii leo, kuanzia jana tiketi zimeanza kuuzwa. Nichukue nafasi hii kuwasisitiza mashabiki wa Simba kuhakikisha wananunua tiketi kwa wingi. Kesho tuujaze uwanja wa KMC kwa ajili ya kuja kuipa sapoti timu yetu na kuwashangilia vijana wetu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Kama afisa bodi ya ligi ataruhusu, basi nipokee maswali matatu, na kama hakuna niseme asanteni.